Nishati, waheshimiwa wabunge. Swali linaulizwa Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer, mbunge wa Monduli. Mheshimiwa Laizer,
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 394 lipatiwe majibu ya serikali.
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer, mbunge wa Monduli, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA imedhamiria kufikisha umeme katika vijiji vyote visivyo na umeme nchini ifikapo mwezi Juni 2021. Kulingana na mpango wa kupeleka umeme katika vijiji 64 wilayani Monduli, vijiji 16 vilishapatiwa umeme vikiwemo vijiji vya Arkatani na Mti Mmoja ni miongoni mwa vijiji vya wilaya ya Monduli vilivyopata umeme kupitia awamu ya pili ya mradi ya kusambaza umeme vijijini REA awamu ya pili. Aidha, vijiji vya Alkaria, Lepruko na Mbaasha vitapatiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza unaoendelea. Mheshimiwa Spika, kazi za mradi zinahusisha ujenzi wa njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 33 yenye urefu wa kilomita 48.75 na njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 0.4 yenye urefu wa kilomita 40 na ufungaji wa transfoma 20. Jumla ya wateja awali 720 wataunganishwa umeme na gharama za mradi ni shilingi bilioni 3. Mradi unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2020. Vijiji vingine vya Monjere, Baraka Mfereji, Ndonyonaado, Mswakini, Naitolia, Emerua, Rashaine, Orkeswa, Engaoroj na Arami vitapata umeme kupitia REA awamu ya tatu mzunguko wa pili utakaoanza kutekelezwa kuanzia mwezi Julai 2019 na kukamilika mwezi Juni 2021. Mheshimiwa Spika, shule ya sekondari Oldonyolengai iliyopo kata Engaruka, naomba isomeke, imeshapatiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza unaoendelea kutekelezwa wilayani Monduli na unaoendelea kutekelezwa wilayani Monduli. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa mbunge wa Monduli,
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na kwa kweli nitumie fursa hii kumpongeza sana waziri kwa sababu katika wilaya ya Monduli vijiji vilivyokuwa vimepatiwa umeme peke yake vilikuwa 16 na sasa karibu vijiji vyote 64 vitaingizwa kwenye awamu ya tatu. Lakini na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, tatizo kubwa la REA katika maeneo mengi ni kwamba umeme unafika kwenye kijiji lakini vitongoji na maeneo mengi ya wananchi umeme ule haufiki. Je, nini mkakati madhubuti wa serikali kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo umeme haujafikia japo inaonekana kijiji kimefikiwa, umeme unaweza kupelekwa kwa wananchi kuliko kuwa na umeme ambao umefika kijijini lakini wananchi hawajapata umeme? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, katika kata ya Engaruka katika shule ya Oldonyolengai tayari laini kubwa imefika. Ni kazi ya kuunganisha tu katika shule ya msingi Engaruka juu na katika zahanati ya Oldonyolengai. Je, nini kauli ya serikali kwa mkandarasi aliyoko site ili aweze kuunganisha umeme katika maeneo hayo?
majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Julius, na kwa niaba yake napokea pongezi zake kwa kazi nzuri aliyofanya katika mkoa wa Arusha na maeneo mbalimbali, na pia nimpongeze Mheshimiwa Julius kwa kazi nzuri anayoendelea kufanya katika jimbo lake la Monduli. Kama alivyouliza Mheshimiwa Spika, na nakiri ndani ya bunge lako, kweli miradi hii ya umeme inayoendelea REA awamu ya tatu au na REA awamu mbalimbali, kazi yake ya msingi ya kwanza ni kufikisha miundombinu ya umeme mkubwa katika baadhi ya maeneo kwenye vijiji. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua hilo, na ndio maana serikali yetu ya awamu ya tano imebuni mradi wa ujazilizi awamu ya kwanza ambao ulifanyika katika mikoa 8 na tumepata mafanikio makubwa. Wateja takriban 30,000 wamepatiwa umeme katika vijiji 305. Mpango unaoendelea sasa hivi ni ujazilizi awamu ya pili kwenye mikoa 9 ikiwemo mkoa wa Arusha, pia mkoa wa Mwanza, maeneo manispaa za Ilemela na Nyamagana na maeneo mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, katika mradi huu wa REA wa ujazilizi awamu ya pili, takriban bunge lako tukufu limetupitishia pesa bilioni 169 ambayo linaenda kuwezesha wateja wa awali 60,000 kuunganishiwa umeme. Kwa hiyo ni mwarifu tu Mheshimiwa mbunge, kwa kuwa bajeti imeshapita, tunawaahidi kwamba tutaendelea kuisimamia ili vitongoji vyote viendelee kuunganishwa. Lakini kwa kweli kazi kubwa kwanza ni kufikisha umeme Katika maeneo ya makao makuu ya vijiji. Kisha usambazaji ni jambo endelevu, na pia naomba niseme taarifa ya ziada, tumeielekeza TANESCO, wamebaini maeneo 754 ambayo yamepitiwa na miundombinu ya umeme mkubwa, na pale kazi kubwa itakuwa ni kuweka transformer na kushusha huo umeme. Na kwa kuwa kwamba tumeamua TANESCO, REA yote ishambulie, na ndio maana serikali imefanya maamuzi ya makusudi ya kisera kufanya kwamba bei ya kuunganishia umeme 27,000. Na naomba nikutaarifu Mheshimiwa Spika na bunge lako, juzi tulikuwa na mkutano mkubwa na tutaanza kuzindua wateja wanaounganishwa kwa bei 27,000, na tunaanza wilaya ya Kondoa, wameshaunganishwa wananchi 500 baada ya uamuzi wa serikali. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wote wa vitongoji ambavyo hawajaguswa. Swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, ameelezea masuala kwa kuwa laini kubwa imefika katika kata ya Engaruka, ameuliza tuna serikali inatoa maelekezo gani kwa mkandarasi ambaye ni Nipo Group aliye katika mkoa wa Arusha. Juzi mkutano wetu baina ya REA na TANESCO tumeendelea kutoa msisitizo umuhimu wa kuunganisha taasisi za umma katika miradi inayoendelea. Lakini kwa kuwa TANESCO tumeipa mamlaka sasa na wao kuendelea kusambaza umeme vijijini kwa bei ya 27,000, na kwa kuwa imetenga bilioni 40 na bunge mmeidhinisha, ni wazi maeneo haya ya taasisi za umma yatafikiwa. Kwa hiyo REA na TANESCO wataendelea kushambulia maeneo mbalimbali ili kukamilisha na Watanzania wapate fursa ya kutumia umeme kwa bei nafuu, ikiwa ni azma ya serikali yetu ya awamu ya 5. Asante sana.
Kwa majibu hayo waheshimiwa, hakuna haja ya maswali ya nyongeza, tunaendelea.